Historia yako uliyategemea haya?
Kwanza nashukuru sana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia mchezo huu kumalizika salama pande zote mbili. Ikiwa sisi Mlandege na Namungo tumemaliza tukiwa hali zetu za kiafya, wachezaji wote ziko salama. Hilo ni jambo la kwanza la kumshukuru Mungu. Jambo la pili, najisikia ufahari. Ni miaka mingi sana ambayo timu zetu za Zanzibar hazijawahi kufika fainali. Kwa vile fainali hii imeamsha Wazanzibari wengi na itasisimua zaidi katika sherehe zetu za Mapinduzi.
Kwa hiki ambacho wanafanya Mlandege soka la Zanzibar mpaka kutinga fainali katika michuano hii.
Soka la Zanzibar ni kawaida lipo juu ukiangalia Tanzania. Ndio maana hata wachezaji wetu wengi wa Zanzibari wanakuwa wanacheza sana katika ligi za Premier za Tanzania bara.
Mlandege wanafuzu hatua ya fainali kwa mara ya kwanza baada ya miaka 11 kupita. Ni timu ya mara ya mwisho timu ya Zanzibar kutinga hatua ya fainali katika mchuano wa Mapinduzi. Labda unadhani nini kilikuwa kinakwamisha sasa hivi mmekipatia mpaka mmefikia hatua hii?
Ni ari kubwa ambayo tuliitengeneza leo. Hata jana nilihamasisha sana kununua tiketi ili wapenzi waje kwa wingi, na hichi ambacho kimoja ambacho kilitusaidia. Na tuna mwalimu mzuri Baris, ni mwalimu ambaye ameshafundisha timu nyingi sana Tanzania bara. Sasa hivi amekuja nyumbani, ni kwao Zanzibar, amerudi Zanzibar kucheza mpira.
Labda ulinunua tiketi ngapi?
Tiketi zaidi ya 1000.
Leo tumeona Mlandege wamecheza kwa kiwango cha juu sana, hata mshindi iliyopita wamecheza kwa kiwango cha juu sana. Labda ni kitu gani uliwaahidi kikafanya wachezaji kuwa motivated kwa kiwango hiki?
No, mimi nilichofurahi leo ilikuwa si bahati kuwafunga Simba, lakini tuliwafunga kimchezo, na leo tumedhihirisha kwamba tunao uwezo kumfunga timu yoyote kutoka Tanganyika.
Kabla ya kuja kwenye nusu fainali hii ulizungumza nini na benchi la ufundi lakini pia wachezaji?
Sijakuelewa bado kidogo.
Kabla ya kuja kwenye mchezo huu wa leo nusu fainali hii, ulizungumza nini na benchi la ufundi kuwapa maagizo ya kile ambacho nakitaka lakini pia hata wachezaji?
Nimeambia mchezo ni dakika 90. Msiogope kucheza na timu yoyote ile, chezeni kwa furaha, chezeni kwa imani, msiwe na wasiwasi. Tukiwa tuna hakika kwamba sisi kwa asilimia kubwa ni waamini vijana wangu kuweza kushinda.
Kwa hiyo tutarajie fainali ya aina yake dhidi ya Singida Big Stars.
Ni fainali nzuri itakuwa sana, kwa sababu sina wasiwasi na timu yangu na nategemea kwamba kwa baada ya miaka mingi kombe hili kulibakisha hapa Zanzibar.
Baada ya ushindi huu, labda kuna zawadi yoyote utatoa kwa wachezaji?
Ni siri yangu.
Lakini ipo.
Haipo, atakusaje zawadi?